Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tunaweza kwamba uzalishaji wa zao la pamba katika kata ya Mwabusalu wilayani Meatu mkoani Simiyu umeongezeka hadi kutoka wastani wa kilo 300 kwa msimu wa mwaka 2015-2016 hadi kufikia zaidi ya kilo 1000 kwa ekari moja kwa msimu uliopita. Kwa muda mrefu wakulima wa zao la pamba wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali katika kilimo hicho, ikiwemo upatikanaji wa mbegu bora, madawa ya kuua wadudu, pembejeo za kilimo, hali ya bei ya zao la pamba pamoja na kushuka kwa bei yake mara kwa mara. Kutokana na hali hiyo, kwa sasa umaskini wa kipato unaowakabili wakulima wa zao la pamba katika kata ya Mwabusalu wilayani Meatu mkoani Simiyu umepungua baada ya wakulima hao kuanza kutumia mbegu bora aina ya UKM08 ambayo inawawezesha kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Mbegu hizi kwa kweli niliyojifunza mwaka huu, mbegu hizi zimetupeleka kwenye mafanikio makubwa. Ni mkulima wa siku nyingi, lakini fika sehemu nikataka kukata tamaa. Mapato niliyopata mwaka huu, nilikuwa nimelima ekari 22, lakini tayari nimeshauza tani 12,600 na bado napamba ndani kama tani 5. Kwa maana hiyo nina jumla ya tani kama 17.
Tunawashukuru wanashamba wote waliofanya bidii ya kutuelimisha. Tangia nizaliwe sijapata pamba. Mwaka huu sijawahi kupata kwenye hekari tani 800. Nilikuwa nakomea tani 300 tu kilo kwenye heka. Ilikuwa mbegu mbaya, inachanganywa tu na manyoya humo humo, lakini hii ilikuwa inakoboleshwa mbegu mbovu inatupwa huko, inabaki ile mbegu ya maana.
Ni sehemu kubwa sana ya kujifunzia kwamba usimamizi ukifanyika kwa mambo haya, mwisho wa kilimo ni faida kwa wakulima, ni faida kwa serikali, ni faida kwa wawekezaji, ni faida kwa nchi.
Meneja wa bodi ya pamba kanda ya Magharibi John Wahama anatoa wito kwa wakulima wa zao hilo kulima kwa tija ili waweze kunufaika.
Ya UKM 08 ni mkombozi kwa mkulima.
Kata ya Mwabusalu ina jumla ya wakulima wa zao la pamba 1709 katika vijiji vinne, ambapo kwa mwaka huu wakulima hao walilima ekari 4108 sawa na kilo milioni 1.5, huku lengo likiwa ni kufikia kilo milioni 2.